Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ule wakati umewadia wa kumfahamu vyema Bi Awinja, kumfahamu tu kwa studio wala si masala mengine. Karibu katika studio.
Karibu sana.
Asante sana. Shukran.
La muhimu na la kwanza tuwauliza tukujua kama Awinja, je, majina yako halisi na umetoka wapi?
Majina yangu ya kitambulisho ni Jacky Vike. Hiyo ndo majina yangu nilipewa na wazazi.
Jina la Kikenya hilo lakini.
Kikenya kabisa. VK, si Viki, VK.
Kutoka wapi?
Kutoka Kenya.
Na bila shaka wengi wanataka kuuliza iwapo umesomea wapi na umefikia wapi katika masuala ya masomo.
Maisha yangu imekuwa Nairobi sana. Nilienda shule ya msingi ya Heshima Road Primary, iko Jogoo Road. Alafu high school nikaenda Western, shule inaitwa Kegoe High School. And then nikarudi tena Nairobi, nikafanya computer studies, nikaenda Media School Africa, nikatake broadcast journalism. Nimebakisha tu muhula mmoja nimalize.
Kwa hiyo unaposema unabakisha muhula mmoja tu umalize, wengi najua wanajiuliza una miaka mingapi?
Mimi ni mzee.
Ama kwa sababu miaka ni siri ya mwanamke.
Miaka ni siri ya mwanamke.
Bila shaka kazi ya usanii ulianza lini?
Kama nimehesabu vizuri sasa ni kama miaka 5 sasa.
Na labda kwa mtazamaji kule nje aweze kufahamu ulianza vipi na ni vipi uliingia katika kipindi cha Papa Shirandula.
Kama ni usanii, acha niseme nilianza nikiwa mdogo. Nilikuwa na perform pia nikiwa Sunday school, tuseme primary school na pia high school. Alafu sasa professionally vile nilitoka shule sasa ndo nikakuja Kenya National Theatre, nikafanya auditions, nikaanza na set books. Hizi ni zile watoto wanafanya wa shule ya upili, kuperform kwa shule za upili for like 1 year. And then after that nikarudi, nimekuwa on and off na different productions kama Heartstrings. Nikifanya pia dance professionally. Mpaka sasa ikafika nikaanza sasa screen work. Nikafanya kipindi inaitwa Wash and Set. Nikafanya The Team, nikafanya sasa Papa Ikakuja, Nairobi Half Life. Alafu pia nimefanya movie inaitwa Ni Sisi.
Naam.
It's about post-election violence. Yeah, basically ni hivyo.
Naam, labda ulijuaje kwamba wewe ni mcheshi uingie katika comedy?
Sikujua, lakini wazazi wangu walikuwa wanasema mimi ni mchiki sana. Yeah. And I was really active hata shule watu walikuwa wananijua na vitu kaa hizo. So siwezi sema nilikuwa najua, ilikuja tu.
Uliingia vipi labda katika kipindi cha Papa?
Papa nilikuwa nimeenda audition tofauti ambao pia alikuwa one of the judges. Alipenda kitu nilifanya, alafu hiyo audition ambayo nilikuwa nimeenda vitu hazikuenda vizuri, so hata hawakufanya hiyo production. And then after like 8 months, 1 year, Papa akanipigia simu akaniambia about the character. At first I was very skeptical about it because sikukuwa najua kama naweza fanya hiyo accent. Alafu sasa ndo nikai give it a try mpaka sasa mahali tuko.
Na bila shaka sasa tuseme ile hiyo accent ambayo unazungumzia, je, una uzoefu nayo ama ni kitu ulijifundisha? Maana unajua kuna wengine anaweza kuwa ni Mkikuyu ama tuseme ni Mjaluo ama tuseme ni Mgiriama kama mimi, na lakini anaweza kuzungumza kama kulingana na ile sauti ama kulingana na ile lugha yake. Sijui kama ni kitu ambacho umejifundisha ama wewe ni mmoja wao.
Most of it nilijifunza kwa sababu vile nilikuwa Western nikiwa shule pia nililearn a lot kutokana na hao watu kwa sababu sikukuwa wanazungumza hiyo lugha, lakini nilijua sana. Nimefanya research, acha niseme hivyo.
Oh, kwa hivyo ni jambo ambalo si kwamba ni wewe unajifunza kuzungumza vile.
Due to kujizoesha mazoea, nikazoea sasa mpaka sasa niko very comfortable nayo.
Baadhi wanauliza, je, Awinja ni mkabila gani?
Mimi ni Mkenya. Mkenya sana.
Okay, sawa sawa.
Okay, babangu anatoka upande wa Western lakini mamangu anatoka Central. Sasa mimi ni Mkenya mchangamfu kabisa, nimechanganyika. Niko na kila kitu ndani yangu.
Naam, wengine hapa wanauliza iwapo umeoleka, manake ni wengi baada ya kumwona Awinja akifanya catwalk.
Naam. Bila shaka.
Bado sijabarikiwa kuolewa, bado sijaolewa. Sijaoleka kabisa.
Mipango.
Mipango iko, niko na mchumba.
Umeonekaniwa yani. Wengine wanasema, Lulu, sijui kama umeiona arafa hiyo inasema ya kwamba huyu kwa kweli si Awinja, itabidi azungumze kidogo katika ile hali ya kuwa Awinja, asiwe Jacky, ndio watu waweze kujua kama ni yeye kweli kweli.
Sawa sawa. Ai bwana, wacheni kujifanya mnichui. Ni vile leo tu nimelala kwa pafu, nikakuja hapa nimeng'ara ng'ara. Sasa mnataka kusema mnichui. Mimi ni ule ule tu. Wache tukutane hiyo siku mtaona mnichui na mnakani. She? Ni mimi hapa.
Naam, labda kuna wengine hawezi mtambua wakimsikia hata akizungumza, tuweze kucheza picha kidogo za Awinja. Naam.
Utafuruta namwambia wacha, hataki kuniwacha. Alafu akaniambia niende na hizi nyumbani. Wewe bado unataka kujipaka hizo maunga zenyu kwa uso. Ona vile unakimbiza mama njoo.
Bas, bas.
Ai, cha cha cha.
Sasa huyo ndo sasa ninaitwa suspect. Unaona sasa suspect, mtu kama Mkiragos au anaweza kuwa suspect kwa sababu anaweza kufanya kitu wowote, kwa sababu wa sida ile yeye yuko nayo maishani, sida inamwandama yeye kila siku. Nyamwalo, Nyamwalo, nitakupiga zile kofi na kupiganga kwa nyumba wewe.
Umesema maswali.
Anakaa kama nyau.
Sasa nakupigia story ya mijeledi na wewe sinijibu.
Unakumbuka wale makarai, ule msichana wale walikuja kukuhangaisha hapa? Wale mapolisi.
Yule ambaye ulinipiga mimi ngeta.
Basi huyo si wamekuja tu hapa sasa wanaulitia mama Firiti.
Au nilikuwa hapa?
Wamekuja hapo wakaanza kuulitia mama Firiti. Mimi nimwangalia tu kama mchinga nikawapatia meno. Unaona ni kama kumekuwa kwekundu.
Nizo vitu umevaa toa kwa macho.
Badrish. Hata nikitoa angalia mdomo yako ndio nyekundu, hapana hizi.
Hizi ni lipstick na wewe.
Kuna mtazamaji mmoja anasema kweli huyu ni Awinja wa Papa Shirandula, ama kweli usanii ni upofu.
Ndo nasema lakini ndo nasema chanda chema huvikwa pete, maanake bila shaka kongole, maanake umeweza kuingia katika ile hali ya kuwawinja iwapo ni jambo unajifundisha. Hasa mbali na hayo, wengine wanauliza, je, ni usanii tu unafanya ama ipo kazi nyingine ambayo unafanya mbali na usanii?
Usanii ndio maisha yangu. Kila kitu yangu ina rotate around usanii kabisa.
Sasa kuna wale watu ambao watakutana na wewe kule nje, sijui huwa wanakutambua kama Awinja, na iwapo wanakutambua, je, unatangamana nao kivipi?
Uzuri wangu kwa sababu ya karakta yangu ni ngumu sana mtu anijua tukipatana huko nje. So most of them hata tunapitana ndo wana realize ni yeye, nitakuwa nishaenda kitambo sana. So it's really hard, but wenye tunapatana wana appreciate tena sana.
Na kwa vijana kama wewe ambao wanataka kuendelea kujikuza katika usanii, unaweza kuwa na mawaidha gani?
Hii industry ni ngumu.
Naam.
Okay, naweza ambia tu watu wakuwe very patient na kama una feel hiyo ndo talanta yako iko ndani yako, ikuze, na unafaa kuwa very patient kwa sababu utaenda auditions kadhaa, utaenda wakukatae, si ati wanakukataa tu, ni kwa sababu maybe au fit hiyo character. But you have to be very patient. Hivyo tu ndo naweza waambia, na wasitake ku live life ya mtu mwingine, wakuwe wao wenyewe. Wasitake kukua mtu mwingine kwa sababu wanamuona kwenye televisheni, hapana. Waishi tu life yao wenyewe. Kama una feel ni talanta ya usanii, sawa sawa. Kama ni daktari ni sawa sawa na skills zingine.
Naam, kuna mwingine hapa anaitwa Faith anauliza, je, ushawahi fanya kazi ya nyumba? Maanake unaweza kuigiza kweli kweli.
Hapana, sijafanya kazi ya nyumba, hii ndo ya kwanza.
Naam, wengi wanauliza maswali kadha wa kadha, lakini lile swala la kwamba iwapo na mchumba na unaona linaulizwa sana. Mwingine anauliza hapa kidogo anauliza masala mengine ambayo siwezi sema hewani, labda bika.
Naam, bila shaka swala hilo nadhani linatokea kwa sababu kama vile anavyosema mkubwa, ameoga leo, ameoga.
Aha. Akatakata.
Yaani ameoga katakata, ni kung'ara alivyong'ara.
Naam, mbali na hayo, labda umepata pingamizi lolote wakati ukianza kazi yako ya usanii?
Challenges zimekuwa mingi sana. First of all, unaenda auditions au pass, unafeel ni kama una waste time yako. That's why nasema patient ni muhimu sana ukiwa patient, kwa sababu utaenda auditions mingi sana. Nimeenda mingi sana, lakini sijawahi succeed. But niliendelea kupush mpaka sasa mahali niko. Sasa hiyo ndio imekuwa challenging. Na pia pesa.
Pesa ina nini? Labda
Kidogo industry yetu, unajua, ningependa sana ichukuliwe kama kazi nyingine, kwa sababu watu wanaichukulia kama hobby na si hobby kabisa. Hii ni kazi kama yako, ile ofisi, daktari na mtu mwingine yule. Kwa hivyo ningependa sana ichukuliwe serious kwa sababu Kenya tuko na talent.
Naam, mwingine hapa anauliza leo kuna kibarua basi. Mwingine hapa anauliza, umesema hujaolewa, unapanga kuolewa lini?
Siku ile Mungu atapenda nitaoleka. Kwa sasa hii wacha nisiseme. Sijui bado.
Haya, nadhani Lulu pia mwelekezi anasema ya kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini umeshangaza wengi Awinja mchana wa leo, bila shaka umeshangaza wengi.
Mpaka umemfanya Kanze amesema mchana na hata yeye pia ameshangaa kiasi.
Nashukuru.
Hata yeye pia ameshangaa kiasi. Lakini mbali na uigizaji, manake watazamaji wengi wangetaka kujua unafanya kazi gani, manake hatuamini kwamba unakaa tu nyumbani.
Of course sikukaa, nafanya production zingine, maybe kuna film inatengezwa, kuna kitu inaitwa continuity, sijui vile mnaita na Kiswahili, so mufanya continuity na wardrobe pia. So saa zile si shoot Papa, maybe na shoot movie nyingine ama kitu nyingine ama anything behind the camera. So nazungukia tu hapo. Na pia since nimefanya dance professionally, most of the time utanipata pia kwa space na nikifanya yoga ama dance yenyewe. So it really depends na schedule.
Miaka 5 kutoka hapa, kutoka sasa, unamuona Awinja wapi ama unamuona Jacky wapi? Tuseme ni Jacky, maana Awinja silo jina halisi.
Jacky Vike.
Miaka 5 yenye inakuja ningependa sana kupata mtoto. Of course hiyo iko kwa nini list.
Yamaanisha una mchumba.
Nataka kukuwa mzazi.
Amesema na mchumba.
Alafu besides hiyo pia, hata nisiseme miaka 5, lakini saa zile Mungu atakubali na pia na bidii yangu, ningependa kufungua production house yangu.
Naam, kuna ile dhana kwamba wakati tukiuliza kina Papa na kina Njoroge, watu wengi wanasema kwamba walitoka Kenya National Theatre ndio wakaingia katika Papa. Hivi mna maana kwamba wengine kutoka miji mingine hawawezi kuwa katika vipindi kama Papa manake hawajapitia KNT?
Kweli. Hapana, siwezi sema KNT kwa sababu okay, kwangu ilikuwa hapo ndio ilikuwa mlango, lakini most of the auditions ziko held pale theater ama Alliance Francaise ama pia mahali pengine kule, so ina depend juu since most of the auditions ziko held pale theater, utapata watu wengi wanaenda kule. So tukisema theater, theater ni nyumbani na ni nyumbani kwangu kwa sababu imenijenga pia.
Haya.
Na pia ni vyema pia ajue kwamba na mashabiki wengi sana hata kutoka nchini Tanzania.
Bila shaka.
Tumepata ujumbe kutoka Tanga, wanasema wanakufagilia sana.
Wage.
Nimefagilika basi.
Haya, waage watazamaji.
Mimi nashukuru sana Wakenya wenzangu na kila mtu mwingine kwa nchi zingine zote. Na waomba muendelee kuona na nashukuru sana hiyo support. Muendelee kunisupport. Tunaweza kupatana hapo fan page yangu ya Facebook inaitwa Awinja Nyamwalo, ama ukiingia pale Twitter pia ni Awinja Nyamwalo, ama pia @JackyVike pale Twitter. Nashukuru sana.
Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kumbuka tutakutana tena Ijumaa ijayo, tufanye kama tulivyofanya wikendi hii.
Haya, hata mimi utanipata kwa Lulu Hassan.
Lulu Hassan ikiwa tutuita mtazamaji mpenzi.
Haya, tunasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine wiki ijayo ambayo ni siku ya Ijumaa. Mola atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan. Kwa heri.